Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Kunti Majala atafuatiwa na Mheshimiwa George Mwenisongole, Mheshimiwa Asenga Abubakar, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kunipatia nafasi ili niweze kutoa mchango wangu wa hizi taarifa zetu za kamati za Bunge tatu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uhai. Na tatu, niwapongeze kamati hizi tatu kwa kazi kubwa ambao wameifanya kwa maslahi mapana ya taifa letu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, hii ripoti wakati inasomwa mbele ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais alikasirika na alichukia sana kitendo hiki cha ubadhirifu ndani ya taifa letu. Lakini kinachonisikitisha Mheshimiwa Spika, ni mawaziri wetu ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kutetea ubadhirifu ambao umefanyika huko chini kwa watendaji wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tuko hapa si kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja anayesimama kuchangia hoja hizi. Tuko hapa kwa maslahi ya taifa letu, na hiki tunachokisema waheshimiwa wabunge si kwamba tunawachukia waheshimiwa mawaziri, bali tunataka waheshimiwa waziri watimize na wao wajibu na majukumu yao ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye nafasi walizonazo. Mheshimiwa Spika, hapa leo miradi ya maendeleo huko chini iliyopo, asilimia kubwa Watanzania wanachangishwa na kwenda kujitolea nguvu kazi kwenye maeneo yao. Na wakurugenzi wetu wanapoambiwa kwenda kumalizia kazi zile ama miradi ile ya maendeleo kwenye maeneo yetu, wakurugenzi wamekuwa wakisema hawana fedha za kwenda kumalizia miradi ya maendeleo ambayo wananchi wetu wamejitolea. Lakini kwenye taarifa ya CAG hapa, Mheshimiwa Spika, nianze halmashauri tu kushindwa kukusanya shilingi bilioni 37 kwenye vyanzo ambavyo vipo, bilioni 37 halmashauri zimeshindwa kukusanya. Serikali inajua, mawaziri wenye dhamana mpo na mnajua, hamjachukua hatua. Tukisema mnakinga kifua, hamtaki tuyaseme haya. Mnachotaka tufanye nini? Halmashauri zinajulikana, zimetajwa tangu mwezi wa 4, wamesema halmashauri zimeorodheshwa hapa, zimeshindwa kukusanya hiyo fedha. Bado mkurugenzi yuko ofisini, bado watendaji wako ofisini, wanalipwa mshahara, miradi ya maendeleo, Watanzania wajitolee, Watanzania wachange, na kodi wamelipa. Mheshimiwa Spika, hiki kitu hakiwezekani. Halmashauri ambazo zimeshindwa kukusanya fedha hii, hao wakurugenzi na watumishi waliopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawafai, wameshindwa kazi, wakapumzike. Tutafute watumishi na watendaji wengine waweze kwenda kutimiza huu wajibu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili leo Watanzania vijana wako wengi huko mtaani, wamebeba mabegi na vyeti, wanahangaika kutafuta kazi. Ni kwa nini tunaendelea kuwakumbatia watu ambao hawako tayari kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania? Na isitoshe, Watanzania hao ambao wanafanya ubadhirifu wamesoma na kodi za Watanzania. Mama zetu huko vijijini ndio wametengeneza pombe, wamelima kwa shida, bila pembejeo, bila mbegu bora, bila usimamizi mzuri, mvua za shida, kilimo duni, wamelipa kodi. Hatimaye leo watu wachache ambao wamepewa dhamana na Watanzania wenzao wakasimamia rasilimali zao wanakwenda kufanya haya wanaoyafanya. Mheshimiwa Spika, kama taifa hatujitendei haki. Mheshimiwa Spika, swala la halmashauri kufanya malipo ya shilingi bilioni 11.78 bila viambatanisho. Mheshimiwa Spika, hivi hata haya nayo Waheshimiwa Waziri mnataka nako mkinge kifua? Kanuni na sheria zinaelekeza kila afisa masuhuri anapolipa chochote ni lazima alipe kwa kutumia viambatanisho, aonyeshe kalipa kitu gani. Hawafanyi hivyo. Bilioni 11, washikaji wamelamba, wametulia, wanakula bata na wanasema, Mheshimiwa Spika, hata wakipeleka huko wataenda watapiga kelele, watatuacha, maisha yataendelea. Na ndivyo ilivyo.
Tunaletewa taarifa hizi hapa, tunazijadili, tukimaliza hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Hatujitendei haki, na mnavyofanya hivyo hamkomoi mtu yoyote, tunalikomoa taifa letu la Tanzania na kizazi chetu kinachokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika malipo au madeni ya watumishi wetu wanaodai. Watanzania wenzetu ambao tumewapa majukumu ya kutusaidia huko chini wanadai shilingi bilioni 119. Mheshimiwa Spika, nikawa najiuliza, hivi humu ndani leo ni mbunge gani anayedai serikali hata shilingi 100? Serikali. Na ni haki yao. Wabunge wenzangu, Mheshimiwa Spika, wamesema mtu huyu unataka awe na morali ya kwenda kufanya kazi, umempelekea shilingi 2000 ataenda kuitumia kwenye kazi uliyomtuma, lazima aichukue. Mheshimiwa Spika, haya madeni ni ya miaka mingi. Halmashauri ya Chemba kuna watumishi 79 wanaodai madeni yao tangu wakiwa wako Kondoa mpaka leo halmashauri ya Chemba iko pale. Hawajalipwa hela zao za likizo, hawajalipwa malimbikizo yao ya mshahara, hawajalipwa hela zao za uhamisho, hawajalipwa kitu hakiwezekani. Hawa watu ni lazima waziri mwenye dhamana, kwa kuwa kuna hela ambazo zinachezewa huko chini, tunaomba watumishi wetu wanaodai bilioni 119 waende wakalipwe fedha hizi, kwa sababu halmashauri zina uwezo wa kulipa, ndio maana zinaiba.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kunti Majala, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu.
Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Kunti, nataka nimpe taarifa pia. Katika madeni ya watumishi kuna wazee ambao wamestaafu milioni 309 ambao hawajalipa hela zao za kurudi vijijini. Sasa sijui wako wapi.
Mheshimiwa Kunti Majala, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, na unacheka si kwa sababu unafurahi, bali unaumia ndani ya moyo. Hivi vitu vinakwaza, vinaumiza. Sisi kama wawakilishi, sisi kama watumishi wa umma tunawahangaikia Watanzania. Hivi ni kwa nini mzee aliyezeeka shilingi milioni 300, Mheshimiwa Spika? Kweli serikali mnashindwa kulipa milioni 300 ya mzee aliyelitumikia taifa hili? Na Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe, kama sio kikao hiki basi kikao kijacho, hebu usitulipe wabunge na sisi tuonje uchungu wa kutokulipwa. Usitulipe Mheshimiwa Spika, usitulipe mwezi huu, usitulipe mshahara na posho zile zingine. Mheshimiwa Spika, bunge lijalo usitulipe, ili tuonje uchungu huu ambao wanakumbana nao Watanzania wenzetu waliolitumikia taifa hili, pamoja na wazee wastaafu waliostaafu ambao mmeshindwa kuwalipa fedha zao.
Taarifa.
Sasa ngoja kwanza, subiri kwanza Mheshimiwa.
Taarifa.
Waheshimiwa Bunge, kuna hoja imetolewa hapa. Wanaunga mkono hoja? Hakuna? Aya, asante sana. Mheshimiwa Kunti Majala, kuna mmoja ameunga mkono, kwa hiyo ni wachache. Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda.
Na Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa taarifa mchangiaji anayechangia vizuri kwamba jukumu la kuwalipa hawa ambao hawajalipwa ni la serikali. Kwa hiyo ambao mishahara yao izuiliwe ni ya mawaziri wote.
Aya, sasa naona hoja nyingine imetolewa. Sasa hiyo sitaitoa ili nione nani anaunga mkono. Mheshimiwa Kunti Majala, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, na nimesema hii nilikuwa nataka nione ni kwa namna gani mawaziri wana uwezo wa kunyoosha mikono kwa makosa yao wenyewe ya kutokusimamia watumishi wetu kule chini, ili watendaji wengine waweze kulipwa haki zao, watanyoosha mikono. Umeona uzalendo wa mawaziri wetu, kosa wanafanya wao, wameshindwa kuwasimamia watu kule chini, wameshindwa kunyoosha mkono wasipate mshahara. Ubinafsi uliopitiliza na unafsi uliokithiri. Timizeni wajibu wenu na majukumu yenu.
Wasaidieni Watanzania walioko kule chini, acheni kula
Taarifa.
Mheshimiwa Kunti Majala, Mheshimiwa Kunti Majala, Mheshimiwa Kunti,
nyinyi raha, wenzenu wanateseka. Waziri una gari, mtumishi anatembea kijiji kilomita 20 30, hana gari, hana mafuta, anatembea kwa miguu.
Mheshimiwa Kunti, Mheshimiwa Kunti. Muda wako umeshaisha. Mheshimiwa Waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, ninaheshimu sana mchango wake, lakini kwa kweli kwa sababu tu muda wake umeisha, kanuni zetu haziruhusu kutumia lugha za kuudhi na lugha zinazodhalilisha watu wengine. Mheshimiwa Spika, na naomba hili nilizungumze kwa muktadha wa bunge lako. Ninaamini kabisa hakuna waziri yeyote ambaye amesimama hapa akajipiga kifua mbele anatetea ubadhirifu wa fedha hizo ambazo zimekuwa zikifanywa na watumishi wa serikali. Mheshimiwa Spika, hayupo. Tunachokisema, na tutapata muda hapa Mheshimiwa Spika, tunachokisema hapa, ziko hatua zilizochukuliwa labda kwa mfumo utamaduni wa kuendesha mijadala hapa bungeni, tutakapopata fursa ya kueleza mafanikio ya kazi nzuri ya serikali hii inatokana na kazi nzuri iliyofanywa pia na mawaziri katika udhibiti kama mnavyotuagiza waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa kweli hizo lugha hata sisi zinatusikitisha. Hatuwezi kuambiwa lugha hizo ambazo kwa kweli kiustaarabu.
Mheshimiwa Waziri, nisaidie ili niweze kufanya maamuzi. Ni maneno gani ya kuudhi ili nataka niyafute?
Mheshimiwa Spika, ninaomba sana kiti chako ikiwezekana na ikikupendeza, lugha ya kwamba mawaziri ni wanafiki. Mheshimiwa Spika, si kweli. Hatukai hapa na hatujakaa hapa tukiwa wanafiki katika kuisaidia hii serikali yetu.
Waheshimiwa wabunge, kama nilivyokuwa nimesema, muda wa Mheshimiwa Kunti ulikuwa umeshakwisha na hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi inahusu utaratibu kwa maana ya matumizi ya lugha ambayo kanuni zetu zinakataza. Kwa hivyo katika mchango wa Mheshimiwa Kunti Majala, maneno ambayo yametokeza kwa namna ya kuashiria mawaziri ni wanafiki yanaondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.